Request. Wapi?
Mbezi, Mbezi, Mbezi
Da, huu msiba umegusa watu.
sana. Watu wengi wameguswa tofauti na vile ambavyo ilitarajiwa.
Mm. Yeah.
Wengi unawaona wako barabarani, akina mama, bodaboda wamejipanga na vitu kama hivyo.
Yeah, mwenyewe sikutegemea kama watu wangejitokeza kwa wingi hivyo barabarani.
Yeah, actually pia mi nimekuja kumuelewa JPM kwa nini alijiita rais wa wanyonge.
Mm.
Rais wa wanyonge, unajua wanyonge ni kundi la watu ambalo haliwezi kumpa michongo, haliwezi kumpa madili, haliwezi kumpa kitu chochote kile ambacho ni haliwezi kumpa mshiko na vitu kama hivyo, lakini aliamua kuchagua wanyonge kwa sababu wanyonge wana upendo wa kweli.
Yeah. Mm. Yeah, na sasa hivi wameonyesha upendo, yani wataisha love.
Yes, na wameuonyesha hadharani. Lakini pia wanyonge tunasemaje, wanyonge wenyewe ndo wengi, mama ntilie, bodaboda na nani, wengi walichagua wale.
Mm. Yeah. Machinga.
Kuna watu wamewapa miradi, kuna watu wamewapa waziri, kuna watu wamewapa ubunge, kuna watu wamewapa vyeo vikubwa, lakini huwezi kuwakuta wanazimia.
Mm. Ah, say, yeah, sure.
Yani wanaenda wanajifutafuta hivi wanapita, lakini wale watu ambao waligusa maisha yao wa chini wale ndo ambao wanazimia, ndo ambao wanalia kabisa.
Yeah. Wa chini. Mm.
Unamuona huyo analia natural, unaona ameumia, kwa sababu waliamini kwamba aliyeondoka ni rais wao.
Yeah. Yeah, alafu hivi kwani kuna utofauti gani umeugundua kwenye sehemu zote ambazo rais amepitishwa kuagwa, Dar es Salaam, Dodoma, Zanzibar, Mwanza, yaani umeona utofauti gani?
Mimi nafikiri hakuna tofauti kubwa.
Mm.
Zaidi na zaidi ni kwamba tumeliona lile kundi ambalo rais alijipambanua nalo kwamba hili ndio kundi langu ambalo mimi nitalitetea na nitakuwa kifua mbele kabisa kwa ajili ya kuweza kuhakikisha kwamba linakuwa salama, limejitokeza kumheshimisha.
Yeah. Mm. Yeah.
Wanyonge wamekuwa wengi sana. Ile audience ambayo inakwenda kuaga ya watu wengi sana, utakuta taasisi imewakilishwa na mtu mmoja, lakini familia imeenda familia yote.
Mm, yeah.
So ukianza Dar es Salaam kwenye ile siku ya kwanza hakuwa na watu wengi kwa sababu ilikuwa ni wanaaga viongozi na watu wengine, lakini siku ya pili walipoaga wananchi, umeona ule umati, umeona So wametoka hapo wameenda Dodoma.
Yeah. Siku ya pili. Ah, say. Ilikuwa ni hatari. Mm.
Dodoma wananchi walisubiri pale usiku, wanasubiri mwili.
Yeah.
Wanyonge ambao yeye rais alijipambanua kwamba hawa ndio watu ambao mimi nitakwenda kuwapigania kwenye serikali yangu.
Mm.
Walikuwa wamesubiri pale kwa ajili ya kumsubiri. Hata siku ya pili wamejipanga barabarani, anatoka kwenye viwanja vya Bunge anakwenda huku na wapi, na hauwakuti na kamera wao kwamba wanapiga picha wameenda kumshuhudia.
Mm. Ah, yeah. Mm.
Tunaona viongozi wengi wakubwa na nani, baadaye ameenda kushuhudia, baadaye amepata picha na posti.
Mm.
Lakini wanyonge hawana kamera, hawana nini, kwamba wanayo ile dhamira ya ndani kabisa kwamba tunakwenda kumshuhudia na kumpa heshima ya mwisho
Yeah, ila mimi nilichofurahi zaidi ni kwamba ile heshima ambayo jamaa alikuwa anastahili ameipata.
kabisa, heshima ambayo dunia pengine imekuwa surprise wamepata.
Yeah, sana lazima.
Zile asilimia 80 na ngapi ambazo walizipata kwenye kura 2020 zilitoka nje sasa kwenda kumwaga.
Eh. Watu walikuwa wanafikiri mwanzo kwamba kura sijui nini vitu kama hivyo, maneno mengi, lakini sasa hivi wanaona asili kabisa kwamba ile kitu ilikuwa real.
Yes, yani ile ni picture tunasema, ile ni taswira ya kuonyesha kwamba Magufuli alipendwa na wananchi wake.
Yeah.
Ile ni taswira kwamba Magufuli alichaguliwa na walio wengi.
Mm.
Ndio maana wametoka nje leo wanakwenda kumwaga.
Ila kulikuwa kuna mtazamo wa watu kuhisi kwamba labda Magufuli watu walikuwa hawampendi, alikuwa mtu mkali sana, watu walikuwa wanaona anabana sana, watu walikuwa na hiyo mitazamo sana, unajua.
Rais Magufuli alishasema yeye ni rais wa wanyonge.
Mm. Wa mnyonge.
Elewa? Wanyonge alisemaga Ruge kwamba unajua watu wanaokupenda hawasemi na wanaokuchukia hawakujui.
Yeah. Yeah. Mm.
Umeona? Magufuli aliwapenda wanyonge. Ili wanyonge wawe salama, manake wale ambao tunaita wale mabepari wanaowakalia wanyonge, wanaotumia wanyonge kama fursa, umeona?
Wenye nguvu Yeah.
Lazima wafanyaje? Wabanwe.
Mm.
Sasa wale wanaobanwa wale bahati mbaya ndo wenye sauti wale. Wale ndo wana followers wengi, wale ndo wanaweza wakawa na mtaji wa kuitisha press conference, wale ndo wanaweza kuzungumza na kusema bana Magufuli.
Na ndio wanaongea sana. Yeah.
Kwa hivyo Watu ambao wale tunaita wana sauti, umeona, kwenye nchi, wakisema hivyo wanasikika wao.
Yeah,
Wananchi walisikika kwenye sanduku la kura, sababu wananchi hawawezi kuitisha press conference.
yeah.
Wananchi peji zao ni zina followers 200, 300, hazina followers wengi, umeona eh? Kwa hivyo ile picture, ile taswira kwamba alikuwa hapendwi, alikuwa mkali, ilikuwa inatokana na watu yes, inatengeneza alikuwa mkali kweli kwao, kwa wale watu ambao walitaka kuwaumiza wanyonge,
Ilikuwa inatengenezwa na wale wenye masemakaji. Yeah. Kuna watu ambao wanataka kuishi tu vile ambavyo yeah.
walizoea siku zote. Lakini rais, unajua ilikuwa ni rahisi sana kwa watu ambao ni watumishi wa serikali, vyama vya siasa na watu wengine. Unajua Magufuli alikuja kufanya reformation na kuleta mfumo mpya wa kuongoza nchi. Akasema tutoke huku sasa kwenye mazoea, twende tuongoze nchi kadri ambavyo inatakiwa, kwa kuhakikisha kwamba national cake, ile keki ya taifa inakuwa faida kwa kila mtu
Yeah. Ila all in all jamaa alifanya kazi.
kabisa. Alifanya kazi nzuri tena kwa kipindi kifupi.
Na ni kazi ambayo inaonekana yani imeacha alama.
Ni kitu kinachoshikika ya. Kaambia bana, tulikuwa na shida ya foleni hapa, tunatoka kwenye mishemishe zetu, tunachelewa kwa familia, daraja hilo.
Yeah.
Bana, tulikuwa tuna shida hapa kwa ajili ya kuweza kuexport biashara, si kufanyaje, ndege hizi hapa, nakwenda nje napigia faster na
Kidogo tunaona mashule, tunaona barabara zimepanuliwa.
tuna vituo vya afya, tunaona mazingira wezeshi ya kuacha ile mama ntilie na wajasiriamali wadogo kuanza kugombana na TRA sijui mgambo.
Yeah.
Akaleta vitambulisho vile vya wajasiriamali.
Yeah.
Vile vitambulisho vya wajasiriamali, nilikuwa naangalia interview za mama ntilie, wanasema vimesaidia sana, kwa sababu imeeleweka kabisa, unalipa shilingi 20,000 umemaliza mwaka mzima. Lakini kulikuwa hakuna utaratibu wowote wa kisheria kwamba mama ntilie analipa shilingi ngapi. Kila siku migambo anakwenda bana, tunaomba nini?
Yeah.
Tunaomba, wanaita ushuru. Tunaomba ushuru bwana. Leo akachukua 6,000, kesho fulani. Kesho hii, kesho hii. Vagrant mwaka mzima. Kwa hivyo rais akasema watu wanatakiwa kuwa na kitambulisho 20,000 tu mwaka mzima, waache wafanye biashara.
Yeah, lakini zaidi sana mimi kingine nilichokipenda ni kwamba zile sehemu ambazo amezifanya kuwa nzuri, yani akaziletea maendeleo, aliruhusu pia wale watu wa chini kwamba wafanye kazi kule, waingize kipato.
Wafanye kazi. Ya kabisa. Kwa sababu unajua tulizoea zamani. Connections zilikuwa nyingi sana kwenye kitu chochote kile.
Sana, yeah.
Kama haujuani na mtu fulani mkubwa, umeona, hauwezi kupata nafasi.
Yeah. Ulikuwa unapata kila kitu ni connection.
Yaani lazima uwe na connection ndio ukauze sehemu fulani.
Yeah.
Kuna maeneo watu wanaamka tu asubuhi, mchana, jamani tokeni hapo, hamtaki tena kuuza. No, from nowhere watu wanaenda wanapiga piga na hiyo JPM waliondoa, na bahati nzuri wale watendaji wake waliendelea kuirithi kadri na muda ambavyo ilikuwa inaendelea, japo ilikuwa ni utaratibu mpya wa kuongoza, lakini kadri siku ambavyo zilikuwa zinazidi kwenda walianza kuirithi.
Yeah.
Yeah. Kwa hivyo